Bwana, wameanza kuparuana wenyewe kwa wenyewe magharibi pamoja na Ulaya ya Mashariki. Bwana, hali imezidi kuwa nzito zaidi. Kimsingi tunaweza tukasema pamekuwa ni pamoto zaidi. Mashariki ya Kati pamoja na Ulaya ya Magharibi wameanza kuparuana wao wenyewe. Bwana, leo Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu ametoa spichi ya hatari sana ambayo inamlaumu Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambapo Bwana Emmanuel Macron alitoa tamko akisema nchi za magharibi hazitakiwi kuendelea kumpa Bwana Benjamin Netanyahu silaha ambazo Benjamin Netanyahu amekuwa akizitumia kwenye kufanya mashambulizi. Sasa kutokana na kauli hiyo ambayo imetolewa, bwana Waziri Mkuu Netanyahu amekosoa vibaya mno na kumuonya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuiwekea vikwazo vya silaha Israel. Netanyahu amewakemea viongozi wa nchi za magharibi kwa kutetea vikwazo vya silaha kwa Israel, akiwatuhumu kudhoofisha ulinzi wa Israel huku Irani ikiendelea kuwapa silaha washirika wake katika Mashariki ya Kati. Amesema aibu kwenu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amezungumza maneno hayo usiku wa Jumamosi huku akimkemea vikali Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na viongozi wengine wa nchi za magharibi ambao wanataka Israel iwekewe vikwazo vya silaha. Netanyahu kwenye hotuba yake kali amewashutumu viongozi hao kwa unafiki, akisema kwamba wakati Iran ikiendelea kuwapa silaha washirika wake katika eneo hilo, nchi zinazodai kusimama dhidi ya ugaidi sasa zinataka kuweka kikomo uwezo wa Israel kujilinda. Netanyahu amesema, je, Irani inaweka vikwazo vya silaha kwa Hezbollah, Houthi, Hamas na washirika wake wengine? Bila shaka sio. Netanyahu amesema muhimili huu wa ugaidi unasimama pamoja, lakini nchi ambazo eti zinapinga mihimili au muhimili huu wa ugaidi zinatoa wito wa kuwekewa vikwazo vya silaha kwa Israel. Ni fedheha iliyoje. Matamshi ya Netanyahu yanajiri huku shinikizo likiongezeka kutoka kwa viongozi wa kimataifa ikiwemo Macron, ambapo wameelezea wasiwasi wao juu ya operesheni za kijeshi za Israel hususan kule Gaza. Israel imeongeza mashambulizi yake baada ya shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas ambalo lilisababisha vifo vya mamia ya raia wa Israel. Macron amependekeza kwamba usambazaji wa silaha kwa Israel unapaswa kuangalia upya kutokana na athari za kibinadamu kule Gaza, na maneno hayo Bwana Macron ameyazungumza naye leo. Sasa kwa kauli ambayo ameizungumza Bwana Benjamin Netanyahu ametumia lugha ya ukali ambayo inaashiria kwamba sasa pengine mambo yameharibika, kumekucha. Amesema leo Israel inajilinda katika nyanja 7 dhidi ya maadui wa ustaarabu. Ameorodhesha, amesema vita tunapambana dhidi ya Hamas huko Gaza, Hezbollah huko Lebanon na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran huko Yemen, Iraq pamoja na Syria. Netanyahu pia amebainisha juhudi zinazoendelea za kupambana na makundi ya kigaidi katika ukingo wa Magharibi. Amesema yote inairudisha Irani. Netanyahu pia ameitaja Iran kama mratibu wa mashambulizi haya. Anasema tunapigana dhidi ya Irani ambayo wiki iliyopita ilirusha zaidi ya makombora 200 ya ballistic moja kwa moja kwa Israel ambayo inasimama nyuma ya vita hivi ambavyo vimekuwa na changamoto kubwa zaidi dhidi ya Israel. Waziri mkuu pia amehimiza mshikamano wa kimataifa na Israel, akionyesha mzozo huo kama vita vya kimataifa dhidi ya itikadi kali. Anasema wakati Israel inapambana na nguvu za kishenzi zinazoongozwa na Irani, nchi zote ambazo zimestaarabika zinapaswa kusimama kidete upande wa Israel. Licha ya wito wa kuwekewa vikwazo vya silaha, Netanyahu amekaidi, akionyesha imani katika uwezo wa Israel wa kutawala. Anasema Israel itashinda kwa msaada au bila msaada wao, lakini amesema aibu yao itaendelea muda mrefu baada ya sisi kushinda. Wakati Israel inashikilia kuwa operesheni zake za kijeshi ni muhimu kwa maisha yao, Macron na viongozi wengine wametoa wito wa kujizuia na kutathmini upya msaada wa kijeshi kutokana na mzozo wa kibinadamu ambao unaendelea pale Gaza.
Kimsingi tunaweza tukasema kwa hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kule Mashariki ya Kati pamoja na Magharibi kwa ujumla wao, kwa sababu sasa wameanza kujitokeza hadharani, na mnakumbuka nimewahi kuambia kwamba kuna changamoto moja ambazo zipo wanakutana nazo ambazo zinaweza zikawa ni changamoto za kidiplomasia, kwa sababu huyo Marekani pamoja na Israel wanataka kila mtu aweze kulani. Mnakumbuka ile juzi hao hao watu wa Israel walisema yule katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hatakiwi kabisa kukanyaga katika taifa la Israel kwa sababu tu ameshindwa kulaani yale mashambulizi ya Iran ambayo waliyafanya kule Israel, hasa pale Tel Aviv. Wakasema anatakiwa kuonesha msimamo wa kulaani kile ambacho kimefanywa na watu wa Iran. Sasa hili pengine kuna uwezekano mkubwa sana mambo yakawa ni magumu zaidi. Mfahamu hadi leo tunapozungumza ni kwamba tumeona mataifa mbalimbali yameanza kujitokeza kuiunga mkono Iran. Tumeona taifa kama la Pakistan wenyewe wamesema wako tayari kwa ajili ya kuisaidia Iran. Tumeona Syria wamesema wako tayari kupambana dhidi ya Israel, pamoja na spika wa bunge la Iran tumeona kauli ambayo ameitoa, amesema ikiwa mngejua ni nini kimetayarishwa kwa ajili yenu mngeacha kuitishia Iran mara moja. Kauli ambayo imezungumzwa na spika wa bunge la pale Iran akielezea juu ya swala hilo. Kwa hiyo pengine mambo yanaweza yakawa ni magumu zaidi huko katika eneo la mapambano. Na bwana Emmanuel Macron yeye kauli ambayo alizungumza, hakuzungumza lugha mbaya sana, alizungumza lugha tu ya kawaida ambayo ilikuwa ni lugha ambayo inaelezea juu ya mustakabali ambao anauona kwamba pengine tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunasitisha haya mapigano. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yeye alitoa wito wa kusitishwa kwa usafirishaji wa silaha kwenda Israel kwa ajili ya matumizi ya kule Gaza, na alizungumza na moja kati ya shirika la utangazaji la pale Ufaransa linafahamika kama France Inter, na Macron amesema kutafuta suluhisho la kisiasa kwa vita vya takribani mwaka mzima vya Israel dhidi ya Gaza ni kipaumbele na kwamba vikwazo vya silaha vinapaswa kuwa sehemu muhimu ya juhudi hizi. Ameongeza kwamba Ufaransa tayari imesitisha usambazaji wa silaha kwa Israel. Anasema ninadhani hatusikilizwi, Macron alisema, akimaanisha kuendelea kwa Israel kushambulia Gaza ambayo imeua takribani watu wasiopungua 420,000 licha ya wito wa mara kwa mara kusitisha mapigano. Anasema nadhani ni makosa, ikiwa ni pamoja na usalama wa Israel. Akihutubia vita vya Israel na Lebanon, Macron amesema kipaumbele chetu kwa sasa ni kuepusha kuongezeka kwa mgogoro. Watu wa Lebanon hawapaswi kwa upande wao kutolewa kafara. Lebanon haiwezi kuwa Gaza nyingine. Ni kauli ambayo aliiongea bwana Emmanuel Macron. Tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi yake mabaya dhidi ya Lebanon, Ufaransa imeongeza juhudi za kupata suluhu na kusababisha wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano kwa siku 21 pamoja na Marekani na nchi kadhaa za Kiarabu na Ulaya. Mnamo Septemba, Macron alimshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba yeye amekuwa akichochea vita kuendelea na alimkumbusha jukumu lake la kuzuia kuongezeka kwa mapambano. Kuna njia za kidiplomasia. Huu ni wakati wa kuonesha uongozi na uwajibikaji. Shughuli yako kaskazini inasukuma eneo hilo kwenye vita, Macron alimwambia Netanyahu. Badala ya kuweka shinikizo kwetu, ni wakati wa wewe kuweka shinikizo kwa Hezbollah. Hii ni kauli ambayo alizungumza Netanyahu, ambapo alimjibu kwamba badala ya Emmanuel Macron kuishinikiza Israel, basi Emmanuel Macron anatakiwa hakikishe kwamba anaishinikiza Hezbollah. Matamshi ya Macron yanakuja baada ya Jean Noel Barrot, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, kuwa mwakilishi wa kwanza wa taifa la magharibi kuzuru ile Lebanon tangu Israeli ilipoanzisha yale mashambulizi yake katika taifa hilo la Lebanon. Sasa ukiachilia mbali uhakikisho huo wa Macron kwamba Ufaransa imesitisha uuzaji wake wa silaha kwa Israel, mashirika kutetea haki za binadamu na vyombo vya habari vya uchunguzi vimekuwa vikikosoa sana ukosefu wa uwazi ambao unahusika katika swala hili. Kulingana na ripoti ya Wizara ya Ulinzi bungeni ambayo ilipatikana na chombo cha habari cha Ufaransa cha Mediapart, Ufaransa iliwasilisha vifaa vyenye thamani ya takriban kama dola milioni 33 kwa Israel mnamo mwaka 2023. Hata hivyo, Kwa ripoti hiyo haielezi ni namna gani ambavyo Israel waliweza kupokea hizo silaha, lakini hii ilikuwa inaonyesha kwamba Israel ilikuwa inaiunga mkono hiyo, yani Israel ilikuwa inaungwa mkono na Ufaransa. Sasa kwa sababu Macron ameonyesha kupingana na bwana Benjamin Netanyahu, sasa Benjamin Netanyahu anasema huyo bwana Emmanuel Macron anageuka kuwa adui na watafanya lolote ambalo wao wanaliweza pasipo kupokea msaada kutoka magharibi. Mnaweza mkazungumza na sisi hapa kwenye comment section, mnaelewa nini juu ya hiki ambacho kinaendelea huko Ulaya ya Mashariki pamoja na hiyo Ulaya ya Magharibi pamoja na Mashariki ya Kati kwa ujumla wake. Mambo yamezidi kuharibika, ngoma imepasuka sasa hivi inatoa mlio wa aina tofauti tofauti. Na niwaambie tu jambo moja hapa ni kwamba kauli hii ambayo mnaiona imetolewa na Emmanuel Macron, kwa maana rais wa Ufaransa, yani Ufaransa imetolewa tu kama kafara. Yani mataifa mengi sana ambayo yapo Ulaya ya Magharibi hayafurahishwi sana na kile ambacho kinaendelea, na ndio maana mnaona wamemtoa bwana Emmanuel Macron kama mbuzi wa kafara ili waone reaction za watu wa huko Israel juu ya kauli hizo, na pengine mjiandae kupokea matamko mengine kutoka kwa viongozi wa mataifa mengine wakiilani Israel dhidi ya mashambulizi ambayo wameendelea kuyafanya kwenye maeneo mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.